Kwa hivyo hii pia ni katika sampuli za uchawi ambao kwamba wachawi wanafanya mambo hayo ya kichawi kwa ajili ya kuachanisha baina ya mtu na mke wake, au kwa ajili ya kuweka bugdha na mvurugano baina ya mtu na rafiki yake, baina ya mtu na mshirika wake. Na sihiri hii iko katika sampuli nyingi. Mmoja alinipigia kutoka Zanzibar, nakumbuka wiki zilizopita, anaambia yani ni mama mtu mzima, tafara na watoto wake hawaelewani na mtoto wake hata mmoja, na sababu ambayo kwamba inayofanya wagombane wasielewane haionekani. Yani ni mradi tu ni mvurugano, mtifuano, hakuna kuelewana, hakuna kukaribiana, kutukanana, wama ila dhalik, uadui usiokuwa na kifani, sababu hazijulikani. Hiyo inaitwa sihru tafriq. Yani mtu amemuoa mke wake mzuri, anamuona mzuri, wanapendana nini, lakini ghafla tu akawa akimwangalia hivi afikiri kama nyani vile. Na vile vile mke anakuwa anamuona mume wake ni mbaya kweli kweli, sura zake ni mbaya, hata anajiuliza wewe ilikuwaje kwamba umenioa? Mara nyingine inakuja kesi namna hiyo, wanaongea mwanamke mpaka anamaliza, anasema bwana, hata sijui alinioa vipi, sijui alinioa nikiwa nimesinzia au alinipiga sindano za kuniua fahamu, hata sijui mtu wa design hii alikuja vipi katika maisha yangu. Bifadlillahi, bismillahi rrahmani rrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwani, ndugu zangu popote pale mnapotufuatilia, tumekutana tena leo katika vipindi vyetu na vikao vyetu ambavyo kwamba tumekuwa tukielimishana mambo mbalimbali ambayo kwamba yanahusiana na tiba, mambo ambayo kwamba yanahusiana na mambo ambayo kwamba yanayotusibu. Katika kikao cha leo nitazungumza baadhi ya sampuli za sihri. Sihri maana yake ni uchawi. Sihri ama uchawi hauko katika sampuli moja. Uchawi una sampuli nyingi. Katika sampuli hizo za uchawi kuna uchawi ambao kwamba unaitwa sihru tafriq, ni uchawi wa kuachanisha watu na watu, kwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuashiria katika Al-Qur'an Al-Karim katika Surat Al-Baqara aya ya 104 102 aliposema, baada naudhu billahi minash shaitani rajim, wattaba'u ma tatlu ash-shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila Harut wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi. Hapa ndipo tunapopotaka. Fayataallamuna minhuma, wanajifundisha kutoka kwa hao, ma yufarriquna bihi, mambo yani kutoka kina Haruta na Marut, mambo ambayo kwamba ya uchawi ambao kwamba yufarriquna bihi, wanafarakanisha kwa uchawi huo, wanaachanisha kwa uchawi huo, wanagombanisha kwa uchawi huo, baina almar'i wa zawjihi, baina ya mtu na mke wake. Hii sihri inaitwa sihru tafriq. Imekuja katika hadithi pia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika hadithi ambayo kwamba imepokewa kutoka kwa Jabir katika Sahih Muslim, Mtume anasema inna iblisa, hakika Iblis, yadau arshahu, anaweka kiti chake, ala almai, juu ya maji, thumma yab'athu sarayahu, kisha anatuma vikosi kazi vyake, faadnahum minhu manzilatan a'dhamuhum fitnatan, yule mtu ambaye kwamba yupo karibu sana naye katika daraja, yani yule mtu ambaye kwamba daraja lake ama nafasi yake yuko karibu sana na Iblisi ni yule mtu ambaye kwamba mwenye fitna sana, yani yule shetani au kiibilisi au kijidalali kijiwakala cha shetani, kile ambacho kwamba kipo karibu sana na yeye ni kile ambacho kwamba kina fitna nyingi zaidi. Anasema Mtume, yajiu ahaduhum fayaqul, anakuja mmoja katika Vijiwakala vya shetani kinasema faaltu kadha wa kadha, bwana mkubwa, bwana mimi katika kazi yangu leo ripoti yangu ni hii na hii, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Fayaqul, Iblisi anamwambia ma sana'ta shay'an, wewe hujafanya chochote. Qal, anasema thumma yajiu ahaduhum, kisha anakuja mwingine katika vijiwakala na vijidalali vya shaitan. Fayaqul, anasema ma taraktuhu, yule uliyenituma kwake sijamwacha, hatta farraqtu bainahu wa baina imraatihi, mpaka nimemwachanisha na mke wake. Qal, amenena Mtume, fayudnihi minhu, shetani anamkurubisha huyo mtu, Iblisi anamkurubisha huyo dalali wake na wakala wake. Wayaqul, anamwambia naam anta, ndiyo wewe ndiye, kazi yako ni nzuri. Kwa hivyo hii ni miongoni mwa ajenda za sheitani, ni miongoni mwa ajenda za Iblis kufarakanisha na kuachanisha baina ya mtu na mke wake. Kwa hivyo hii pia ni katika sampuli za uchawi ambao kwamba wachawi wanafanya mambo hayo ya kichawi kwa ajili ya kuachanisha baina ya mtu na mke wake, au kwa ajili ya kuweka bugdha na mvurugano baina ya mtu na rafiki yake, baina ya mtu na mshirika wake. Na sihri hii iko katika sampuli nyingi. Sampuli ya kwanza ni atafriqu baina arrajuli wa ummihi, mwachanisha mtu na mama yake. Wanafanya sampuli za kichawi, wanagombana mtu na mama yake, wanakuwa hawaelewani, hawasemezani, hawakaribiani, na sababu iliyofanya wagombane haijulikani. Mmoja alinipigia kutoka Zanzibar, nakumbuka wiki zilizopita, anaambia yani ni mama mtu mzima, tafara na watoto wake hawaelewani na mtoto wake hata mmoja, na sababu ambayo kwamba inayofanya wagombane wasielewane haionekani. Yani limradi tu ni mvurugano, mtifuano, hakuna kuelewana, hakuna kukaribiana, kutukanana, wama ila dhalik, uadui usiokuwa na kifani, sababu hazijulikani. Hiyo inaitwa sihru tafriq. Kwa hivyo ukiona hali kama hiyo, usikae tu ukatulia, lazima utafute suluhisho, na suluhisho lake ni kuja tukufanyie ruqya, tukupe dawa, tukuelekeze mambo ya kufanya. Na kwa masikitiko makubwa, siku hizi kumekuwa kuna watu wengi ambao kwamba wamejitokeza wakifanya shughuli kama hizo, lakini katika njia ambazo kwamba si za sawa. Tunaambia msiende huko, mkaenda mkaingizwa katika mambo ya ushirikina, mkaenda huko si katika mibuyu, mkaenda mkazunguka miti huko, mkaenda mkapewa matalasimu na takataka kama hizo. Hayo yote ni mambo ambayo kwamba yako nje ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii inaitwa sihru tafriqi. Sampuli ya pili ni kuachanisha mtu na babake. Kuna baadhi ya wazee wanatupigia simu, hawaelewani watoto wao, tafarani, mtifuano na watoto wao, hakuna maelewano, na sababu ambayo kwamba inawafanya wasielewana haifahamiki, yani ni hivyo tu, hakuna maelewano. Hiyo ni sampuli ya pili katika sampuli hizo za sihru tafriq. Sampuli ya tatu ni kumwachanisha mtu na ndugu yake. Kuna baadhi ya familia mabradha hawaelewani, masista hawaelewani, mtu na kakake, mtu na dadake, mtu na ndugu yake, hakuna maelewano, na sababu ambayo kwamba iliwafanya wasielewane hakuna. Zote ni katika kazi za masahir, wachawi. Sampuli ya nne ni kumwachanisha mtu na rafiki yake. Mtu anaweza kuwa na rafiki yako mzuri, mnaelewana, mnasaidiana, mnashirikiana katika mambo mbalimbali na rafiki yako kweli, lakini ghafla tu ikaingia chuki, ikaingia bughdha, ikaingia tafarani ambayo kwamba kila mmoja anakaa anajiuliza, hii shida imetoka wapi? Sababu ni nini? Kwa nini tumegombana? Kwa nini tumeachana? Hamna sababu ambayo kwamba inayohudhurikia katika vichwa vyenu. Hizo zote ni katika sampuli za sihri. Lakini sampuli ya tano ni atafriqu baina arrajuli wa sharikihi fi tijarati au ghairiha, kumwachanisha mtu na mshirika wake katika biashara au katika kazi yoyote ambayo kwamba ya manufaa. Unajua Mara nyingi hizi biashara katika ushirikiano kunakuwa kuna nguvu ambayo kwamba mara nyingi ikiwa mtu mmoja mmoja haipatikani. Na kila kitu siku hizi kinahitaji ushirikiano baina ya mtu na mtu mwingine. Huyu ana maarifa haya, yule ana maarifa yale, wakijoin, wakikutana pamoja, wanafanya kitu kikubwa kinawaletea maslahi yote. Sasa si kila mtu anapenda hiyo mambo, wala si kila mtu akiona ushirika wenu unaenda vizuri atafurahi. Watu wengine wanaona vile wanawabariki, wasema Mwenyezi Mungu awabarikie, awadumishe, Allah awape tawfik. Mwingine la, anachukia. Hivyo kama ni mchawi, kama ni sahiri, anawafanyia sihiri mwenyewe. Wengine si sahiri, anaenda kununua hasa sihiri ili aje awaharibie. Hizo zote ni katika sampuli za sihru tafriq. Sampuli ya sita ni kumwachanisha mtu na mke wake, na hii ndio hatari sana. Nakuta mtu na mke wake wanagombana kila siku, wanatifuana kila siku, na kila mmoja anasema hata sioni sababu inatufanya sisi tu tugombane. Usiendelee kupata dhiki, msiendelee kugombana, msiendelee kutukanana. Njoeni mje mpate tiba, njoeni mje mpate ruqya ya kisheria, na Allah subhanahu wa ta'ala atawafikia. Utajuaje haya mambo kwamba ni sihiri ama ni mambo ya kawaida tu? Kuna baadhi ya alama kama tatu nne. Miongoni mwazo, alama ya kwanza ni mtu na mke wake au na ndugu yake au na mama yake au na babake kugeuka tu yale mahusiano yao ghafla, kutoka katika mapenzi yakaenda katika chuki, ghafla tu, pasi na sababu wala pasi na vitangulizi. Ujue hapo kuna sihiri ishapita. Ya tatu, kuwa na mashaka mingi, yani kila mmoja kumshakia mwenzake. Mke kuwa na mashaka kwa mume wake, kuwa na shaka mbaya, dhana mbaya, na mume pia kuwa na dhana mbaya kwa mke wake nyingi zilizopituka pasi na sababu. Ya tatu, kila mmoja hataki kumpa udhuru mwenzake kwamba mimi nimekosea bwana nisamehe. Ya nne ni watu kuwa katika mahusiano kama hivyo ya ubaba na umama, ubaba na mtoto, mama na mtoto, mke na mume, alafu ghafla tu ikawa zile sababu ndogo ndogo ambazo kwamba zinazotokea au yale makosa madogo madogo yanayotokea yanakuwa ni makubwa kweli kweli kuliko ile sura yake ya uhalisia. Lakini sura ya tano ni mume kuiona ile sura ya mke wake ni mbaya, yani sura ya mke wake au sura ya mwanamke inabadilika kwa mwanaume. Yani mtu amemuoa mke wake mzuri, anamuona mzuri, wanapendana nini, lakini ghafla tu akawa akimwangalia hivi afikiri kama nyani vile. Na vile vile mke anakuwa anamuona mume wake ni mbaya kweli kweli, sura zake ni mbaya, hata anajiuliza wewe ilikuwaje kwamba umenioa? Mara nyingine inakuja kesi namna hiyo, wanaongea mwanamke mpaka anamaliza, anasema bwana, hata sijui alinioa vipi, sijui alinioa nikiwa nimesinzia au alinipiga sindano za kuniua fahamu, hata sijui mtu wa design hii alikuja vipi katika maisha yangu. Na wakati mwanzo waliongea vizuri, wakawa wanacheka, wakaelewana, wakaoana, wakawa wanaishi vizuri, lakini sasa hivi mwanamke anauliza wewe ulinioa vipi? Ilikuwaje ukaja katika maisha yangu? Mbona naona kama nuksi, mwanaume gani wewe, sura mbovu, kadha kadha. Hiyo zote ni katika sampuli za sihir, sihru tafriq. Yani mtu sura yako ile inaharibiwa, inafanyiwa tashwih, na kwa ukionekana hivi kama nyani, na vile mke wako pia ukimuona unamuona kama nguruwe vile, nguruwe pori tena. Hizo zote ni katika sampuli za sihru tafriq. Lakini katika sampuli za sihri pia kuna sihri ambayo kwamba inaitwa sihrul hawatif, ndio hii ambayo kwamba tutakayofunga nayo. Sihrul hawatif ina dalili kadha ambazo kwamba ukiziona ujue ushapatwa na sihri hiyo. Kwanza, kuwa na ndoto za kutisha. Mtu anaota anafukuzwa na nguruwe pori, alafu mbele kule kuna shimo kubwa la moto, pembeni huku kuna mashimo makubwa. Hizo zote ndoto za kutisha, zozote zile ambazo kwamba ndoto za kufadhaisha, mtu anaamka usingizini anahema kweli kweli, hiyo ni katika sihru hawatif. Ya pili, kuona usingizini mtu anakuita mara kwa mara, hiyo ni sihri pia, umefanyiwa sihri.
Lakini katika dalili zake pia ni mtu kuwa unasikia mtu anakuita alafu umuoni ukiwa macho. Mara nyingine unaweza ukawa umekaa hivi unasikia kama mtu anakuita, umeniita? Anakuambia la, sijakuita. Au mtu unaketi hivi unasikia mara kwa mara mlango unagongwa. Sio unajigonga tu labda kwa upepo na nini, unasikia kabisa mlango unagongwa. Ukitoka hivi hakuna mtu yeyote. Ni katika sampuli za sihrul hawatif. Lakini katika dalili za uchawi huo ni mtu kuwa na wasiwasi sana. Unajua kuna watu wana wasiwasi uliopitukia. Kuna mtu hata kutoka hivi anashindwa, anaona hata akitoka hivi atagongwa na gari, akitoka hivi watu watamuua, akienda sehemu hivi akipewa chakula hali anaona kama atapewa sumu. Ukimpa hata kinywaji hivi umekutana naye kwamba ushaona, anaona kama umewekewa sumu. Hizi zote ni katika anwai za sihiri hizo, wasiwasi mingi. Lakini kuwa na shaka nyingi kwa marafiki zake na vipenzi vyake, mtu kuwa ana mashaka, yani kila rafiki yake, tamisha kuwa rafiki yangu mmoja, yani huyo bwana ana mashaka kupindukia, yani kitu kidogo tu yeye kwake ni ishu kubwa kweli kweli. Tuko vizuri sana. Kwa mfano kama hivi haujaona naye siku mbili au siku tatu, tayari anaanza kujifikiria, mbona yule, mbona siku mbili hujaja? Au kama kuna rafiki yetu mwingine labda hajaona naye siku mbili tatu, kwa nini yule fulani siku hizi sijamuona? Siku mbili bwana hajanipigia simu, au kashanibadilika, au kuna watu umemwambia bwana mimi mtu mbaya, au kuna kitu nimemfanyia, au kuna kadha. Hizi zote ni katika anwai za sihrul hawatif, kuwa na mashaka yaliyopindukia. Lakini katika hizo ni mtu kuota usingizini kana kwamba yuko sehemu ya juu alafu anaanguka chini mbali. Watu wanaota hizo ndoto kama hizo mara kwa mara. Hizo zote ni katika sampuli za sihrul hawatif. Lakini mtu kuona wanyama wakali wanafukuza, anafukuzwa na simba, anafukuzwa na nyoka, anafukuzwa na kadha. Lakini watoto pia kuwa na kupiga piga kelele wakiwa usingizini, mara nyingine hata watu wazima, nasikia unalala mtu anapiga kelele, ukimwambia vipi una shida gani, anakuambia hakuna kitu. Hizo zote ni katika anwai za sihiri. Lakini kuna sihiri nyingine, sihiri za maradhi, ambazo kwamba hizo maelezo yake ni mengi kweli kweli. Mtu kwenda hospitalini, anasikia anaumwa, ana shida, lakini akipimwa haoni ile maradhi yake. Hizo zote ni katika anwai za sihiri. Sasa kama mtu umepatwa na sampuli hizo za sihiri tulizozitaja au sampuli zingine katika sampuli za uchawi, usiendelee kupata shida, njoo kwetu sisi tunafanya tiba ya ruqya, ruqya ya kisheria. Tunafanya tiba ya ruqya, ruqya ya kisheria ambayo kwamba haina kona kona, hakuna ushirikina wala hakuna mambo yoyote yenye kuikhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuna dawa kwa wale watu ambao kwamba wenye sampuli hizo za sihiri, watu wenye mashaitani, tuna dawa hizi hapa. Wale watu ambao kwamba wenye sihiri, uchawi katika matumbo yao, wamelishwa mauchawi, au kuna watu wengine kuna vitu katika tumbo vimebaki katika tumbo, wanasikia vinatembea au nini, utapata dawa hii ambayo kwamba inaitwa faku sihiri. Hii dawa faku sihiri ni dawa nzuri sana kwa kutibu uchawi ambao kwamba uko katika mwili, ulioko tumboni na ulioko katika mwili kiujumla. Ni dawa nzuri sana mashaallah, inaitwa faku sihiri. Katika sampuli za uchawi tulisema kuna uchawi hatari unaitwa as-sihru al-aswad, uchawi mweusi. Utapata dawa hii ambayo kwamba ni vidonge hivi vizuri sana, na kila uliotumia umeleta feedback nzuri inshallah. Faku sihir. Lakini kuna hii hapa inaitwa naqim ambayo kwamba nayo ni vidonge huwa vinaambatana na hii, alafu unapata na hii nyingine ambapo kwamba haya ni mafuta, mchanganyiko wa mafuta na dawa zingine ambazo kwamba za kutibu mauchawi na mashaitani katika mwili. Hii ni nzuri sana na imefanywa ruqya. Hii unakuwa unapaka katika mwili, ni nzuri. Lakini kuna hii hapa ambayo kwamba inaitwa Halzun Bukhur. Hii ni kwa ajili ya kujifusha. Hii ni kwa ajili ya kujifusha. Kwa hivyo ukipata hizi dawa zote ni vizuri, lakini ukipata moja katika hii pia, ukipata hii ni vidonge, ukipata hii ya kujifusha, hii ya kujipaka, mashaallah, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa shifa. Na Kwa upande wa wanaume tunayo dawa hii hapa ambayo kwamba inaitwa Mashbub. Dawa hii Mashbub, mashallah, ni dawa nzuri sana ambayo kwamba inatibu matatizo mbalimbali ya udhaifu nguvu za kiume. Dawa hii inasaidia kuongeza mbegu za kiume zile, lakini pia inazalisha na kuimarisha mbegu, na pia dawa hii inawasaidia wale ambao kwamba walioathirika na kujichua, lakini pia inasaidia wale watu ambao kwamba wanawahi kufika wakiwa katika tendo. Lakini kuna watu wengine wakiwa katika tendo, katikati ya tendo uume unakuwa una shida ya kulegea legea mara kwa mara, pia hii inasaidia. Lakini hii pia inasafisha mfumo ule wa damu katika ile mirija ambapo kwamba iliyounganisha huko katika kiungo cha uzazi. Inaimarisha, inasafisha, inafanya damu inaenda kule vizuri, ndio ile inapata nguvu vizuri. Kwa hivyo ni dawa nzuri sana hii kwa upande wa wanaume, na watu wengi ambao kwamba waliotumia wametoa feedback nzuri mashallah. Inaitwa Mashbub na alhamdulillah haina madhara yote, ni dawa ambayo kwamba ni dawa ya asili 100%. Sisi hakuna mambo ya ujanja ujanja katika dawa zetu wala katika tiba zetu. Ni dawa ambayo kwamba ya asili 100%, wala si booster. Usifikiri kwamba nitakupa hii dawa yangu utatumia leo alafu ukishatumia tayari usiku uanze mambo. Hii ni dawa, yani tiba ambayo kwamba inakuwa inakutibu kidogo kidogo, inatibu mifumo, si booster hii kwamba unataka kwenda kufanya kitu fulani bwana, njoo utumie. Kama ni booster katafute booster, lakini hii ni dawa, ni tiba. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.